Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maji, Mhandisi Mwajuma Waziri, amewataka waandaaji wa maandiko ya miradi ya maji safi na usafi wa mazingira nchini kuendelea kusimamia fedha za miradi ya maji ili kuhakikisha miradi inakamilika na kutatua changamoto ya maji katika jamii. Katibu Mkuu ametoa agizo hilo wakati akizungumza na wadau wa usambazaji maji na usafi wa mazingira ambao umefanyika jijini Mwanza. Amesema ni vyema maafisa hao wakawe wasimamizi wazuri wa fedha za miradi ambayo lengo kuu ni kuhakikisha inasaidia jamii. Baadhi ya washiriki wa mkutano huo wamesema mafunzo hayo yatawasaidia katika kuandaa maandiko ya miradi ya maji katika maeneo yao.
Usimamizi imara wa fedha za miradi ya maji na usafi wa mazingira kwa mamlaka za maji ni kigezo muhimu cha uendelevu wa huduma. Hii sio tu kuwezesha mifumo ya maji kuwa endelevu, bali inaongeza uwezekano wa mamlaka za maji kukopesheka au kupata fedha kutoka kwa taasisi za kifedha kwa ajili ya uwekezaji wa miundombinu itakayoongeza uwezo wa kulipa deni la fedha itakayokopwa. Na hapa niwakumbushe tu kwamba tunapozungumzia mamlaka za maji, tayari serikali inakuwa imesha invest billions of money. Na hizo billions of money inakuwa in terms of loan, sana sana asilimia kubwa. Nyie ni mashahidi, mmeshuhudia kuna mradi umetekelezwa juzi kati hapa Arusha, takriban karibuni bilioni 500 pale. Tumekopa, serikali imekopa kupitia AFDB. Lakini kuna mradi mkubwa ambao umefanyika, ule ambao umeextend kutoka Kashiwasa, Tabora, Igunga, Nzega. Na wenyewe ni mkopo. Lakini tunakabidhi mamlaka kwa ajili ya kuendelea na masuala ya sustainability. Sasa serikali haiwezi ikarudi ikawa inafanya investment mara mbili mbili. Ni lazima mjipange kuhakikisha mnakuja na njia mbadala ku make sure sustainability ya hiyo miradi inakuwa nzuri.
Tutashirikiana pia na huu mfuko wa maji pamoja na ATAWAS kuweza kuwaelekeza hizi mamlaka za maji ambazo ni zaidi ya mamlaka 12 ambazo zimeweza kuhudhuria hapa katika hii warsha siku ya leo, ili waweze kujifunza hii tunayoita cash flow projection, ambayo ni tool tumeianzisha kama IFFOBA, ambapo itawasaidia hizi mamlaka za maji hata pindi watakapotoka hapa, basi wataweza kuandika madokezo mazuri ya miradi na kuweza kwenda kuiwakilisha katika benki zetu za Tanzania na kuweza kupatiwa mikopo kwa ajili ya kuendeleza miradi ya maji.
Mafunzo haya yatasaidia kupunguza ile changamoto ya upatikanaji wa fedha, kwa sababu tutaweza kuandika maombi ya uwezo, tutakuwa na uwezo wa kuandika maombi ya upatikanaji ya maombi ya mikopo kutoka kwenye taasisi tofauti na taasisi za fedha.
Hii IFF OBA kwa sasa hivi ni awamu ya pili. Mamlaka hii ilishawahi kunufaika huko nyuma na iliona faida za utekelezaji wa miradi kupitia programu hii, na timu yangu ya upande wa fedha, mipango na miradi wameshiriki katika warsha hii ya siku 3 ambapo tunaenda kunolewa zaidi ili tuweze kuhakikisha kwamba hatupotezi fursa hii ya kupata fedha.